Naam, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G mchambuzi wetu katika kipindi hiki cha mjadala, ambapo leo hii tunaenda kuangazia yale ambayo ameyafanya hayati mpendwa wetu huyu ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Edward Ngoyai Lowassa ambaye ametuacha. Na hapa tunaenda kuangazia yale aliyoyafanya makubwa enzi za uhai wake, lakini pia historia yake tu kwa ufupi kidogo ataanza nayo Uncle G, kisha tutaenda kudadavua pia namna gani alileta chachu. Umelipokeaje hii taarifa?
Sisi kama Simamia TV tumelipokea jambo hili kwa masikitiko makubwa, kwa sababu Lowassa ni moja kati ya mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana hasa ya kulisaidia taifa la Tanzania, na kutokana na msimamo ambao alikuwa akiuamini yeye wa maendeleo kwanza katika taifa, lakini kwa sababu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kumchukua na kila nafsi itaonja umauti, na sisi njia yetu ni hiyo hiyo, hatuna budi kukubali kwamba jambo limeshatokea na sasa maisha mengine yaendelee. Lakini na ndio maana tumetambua umuhimu wa mtu huyu na sisi kuweza kufanya mjadala huu, kuweza kuzungumzia baadhi ya mazuri ambayo aliwahi kuyafanya kipindi cha uhai wake akilitumikia taifa la Tanzania kama mzalendo.
Sawa, hapo unaweza ukatuambia sasa kwenye mpaka kuingia kwenye siasa pia na michango yake ilikuwaje?
Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953 na amefariki tarehe 10 Februari 2024. Lakini huyu amezaliwa kule Monduli mkoani au katika jiji la Arusha kule, na katika siasa ameanzia CCM na amefariki pia akiwa yupo CCM. Lakini hapo katikati amewahi kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hiyo pia nitalizungumzia wakati nikiendelea na kuchambua swala hili ambalo tumeliweka mezani siku ya leo. Na mwaka 1990 aliingia kwenye siasa, ambapo alihamasishwa kuweza kuingia kwenye siasa, na tunaona aliingia bungeni, na mwaka 2005 ndipo alipoingia bungeni tena na akachaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Lakini aliweza kujiuzuru mwaka 2008 baada ya kashfa ile ambayo ilionekana kama imemdondokea yeye, ile kashfa ya Richmond, ambapo alitangaza kwamba anajiuzuru nafasi hiyo kwa sababu imeonekana linamwangukia yeye, na aliamua kuchukua uamuzi huo pengine labda kwa kulinda hadhi yake, heshima yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa sitaki kuzungumzia lile, labda wakati mwingine kama tutapata nafasi ya kuweza kuchambua hilo tutaweza kulichambua, lakini nazungumzia tu kwa juu juu kwamba aliweza kujiuzuru kwa sababu hiyo. Lakini pia tunaona baada ya kujiuzuru maisha mengine yaliendelea. 2015 akatangaza nia kujiunga kuweza kugombea nafasi ya urais kupitia chama cha CCM, lakini hakupata nafasi kwa sababu walikuwepo watu wengi ambao walikuwa wanahitaji nafasi hiyo, na kaibuka kidedea ambaye pia hatuko naye kwa sasa, JPM, ambaye alikuwa rais wa awamu ya 5. Sasa baada ya kuona kwamba huku nafasi imekuwa ni ngumu, aliamua kwenda kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili aweze kugombea urais, ambapo tunaona kweli alikwenda na upepo mkubwa sana, na kilichotokea tunakumbuka nini kilitokea, lakini
Na kwa mara ya kwanza wabunge madiwani walikuwa wengi sana.
wakawa ni wengi ambao walichaguliwa kupitia chama cha upinzani au vyama vya upinzani, kwa sababu waliungana pia wakatengeneza kitu ambacho kinaitwa Ukawa, umoja wa hivyo vyama vya upinzani. Kwa walipata wabunge wengi, madiwani wengi na viti vingi vikawa ni vya kwao. Lakini pia baadaye tunaona akarejea nyumbani, akarudi CCM. Alivyorudi CCM ndo tunaona sasa kuanzia mwaka 2022 hali yake ya kiafya ikawa sio nzuri, na mwisho wa siku mwaka huu tumempoteza, hatupo naye tena. Lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzo ni kwamba kila nafsi itaonja mauti. Yapo mengi ambayo alifanya Lakini hatuwezi tukayataja yote katika kipindi hiki tukamaliza. Lakini mimi moja kati ya kitu ambacho nilikuwa naona alisaidia taifa ni kutokana na msimamo wake na mtazamo wake wa maendeleo kwanza, kama nilivyosema mwanzoni kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye anaamini sana katika maendeleo na alikuwa na sera ambazo ukimsikiliza analenga kila Mtanzania awe na maendeleo, na alithubutu kufanya alipoweza kwa kipindi ambacho alikuwa waziri mkuu na nafasi zingine ambazo alikuwa nazo tuliona, na mpaka dakika ya mwisho alikuwa ni mtu ambaye anaamini katika haki na maendeleo.
Sawa, nikushukuru sana Uncle G kwa kutuelezea vizuri. Kama Simamia TV pia tumeguswa na msiba huu na tunatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki.